Ambavyo mtaalamu ameeleza, leo tuliona tupite kwenye kiwanda hiki maarufu kama Ziwa Steel kuona shughuli ambazo zinafanyika hapa ili pia Watanzania wengine wapate kufahamu kwamba hapa Mwanza tunavyo viwanda vingi ambavyo vinafanya kazi nzuri sana. Mojawapo ni kiwanda cha Ziwa Steel ambacho kinazalisha nondo kama mlivyoelezwa na misumari na tumeiona. Lakini pia watu wengi wanapita pale barabarani hawafikirii kwamba labda kuna uwekezaji mkubwa wa namna hii. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya serikali nitumie fursa hii kumpongeza mkurugenzi mkuu wa Ziwa Steel na wafanyakazi wa kiwanda hiki kwa kazi ambayo wanaendelea kuifanya. Bila shaka mnafahamu kwamba uwekezaji wa namna hii kwanza unatoa fedha nyingi kwa serikali kupitia kodi, lakini pia kuna watu wengi walioajiriwa ambao umewaona wakiendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kuna kuwa na multiply effect ya uwekezaji wa namna hii. Lakini kilichotufurahisha zaidi ni kwamba wanakusudia kutengeneza mashine yale ya kuchakata dhahabu. Kwa hiyo na sisi ukanda wetu ni wa uzalishaji wa dhahabu. Mikoa ya kanda ya Ziwa hususan mkoa wa Mara, mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza, sasa hivi Nyanzaga na maeneo mengine kutakuwa na migodi mikubwa ya dhahabu. Kwa hivyo watakapotengeneza hizo plant ndogo ndogo na kubwa kubwa kwa wachakataji wakubwa na wawakonside pia wachakataji wadogo ambao wanachenjua dhahabu sana. Kwa hiyo sisi tunapongeza na serikali itaendelea kuunga mkono uwekezaji na wawekezaji. Hawatakuwa ni beria kwa shughuli za uwekezaji. Mazingira yakiwa mazuri na rafiki, wawekezaji wataweka mitaji yao kwenye viwanda. Na taifa likiwa na viwanda vingi, viwanda vikawa vinatoa ajira nyingi, vinatoa kodi nyingi, ndipo taifa linaimarisha uchumi wake. Kwa hiyo sisi tunakupongeza, endelea kupambana na changamoto tunajua, ndio maana serikali inawekeza katika uzalishaji mkubwa wa umeme ili changamoto ya umeme isiathiri shughuli za kiwanda. Lakini pia matumizi ya maji hapa pia yapo, ndio maana pia tunawekeza mradi mkubwa wa maji wa Butimba, maji ambayo yatakwenda mpaka maeneo yote ya mkoa huu wa Mwanza. Kwa hiyo tunaamini kabisa pia changamoto ya maji itaondoka, kwa hiyo anaweza kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo ninaweza kuyasema. Kwa hiyo waje watu kiwandani, waje kuangalia mali, waje kuangalia nondo zinazozalishwa ili waweze kuzitumia katika masoko, na wameeleza wana export kwenda nchi mbalimbali. Kwa hiyo bado Watanzania wengine wanaruhusiwa kuja kununua, lakini pia masoko ya nje pia wanapeleka product hii. Kwa hiyo tuendelee na kazi.